Uvumbuzi huu unaongozwa na Dr. Ado Kitalika na umeonyeshwa kama sehemu ya kazi za utafiti kutoka vyuo mbalimbali katika Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu Makisatu jijini Dodoma. Dr. Ado anaanza kwa kueleza kile ambacho kimewashawishi kuja na uvumbuzi wa saruji hiyo inayoonekana kutumia njia mbadala za kuzalishwa kwake.
Sisi hapa leo tumeletea teknolojia ya mbadala wa simenti katika ujenzi, ambapo tunatumia mabaki ya mimea na baadhi ya miamba kutengeneza simenti mbadala ya hii iliyoko sokoni. Sasa tumefanya hivi kwa sababu kadhaa, ambapo sababu ya kwanza ni kwamba simenti iliyoko sokoni ni ya ghali, lakini vile vile inaharibu mazingira. Vile vile simenti iliyoko sokoni ikitengeneza vifaa vyake kama matofali na baadhi ya concretes zinaweza kuathiriwa kirahisi na vitu kama chumvi na hali mbaya ya hewa au joto kali. Sasa baada ya kuona hilo tatizo, tukaona sasa tutafute simenti mbadala ambayo inaweza ikamaliza matatizo hayo yote na vile vile iwe ya bei nafuu. Sasa tumejaribu kutumia mabaki mbalimbali ya mimea kama migomba, mabaki ya mahindi, miwa kutengeneza material ambayo itatumika pamoja na material ya ujenzi kama mchanga kutengeneza vifaa mbalimbali vya ujenzi kama unavyoona tofali pale, kuna marbles pamoja na matofali ya kujengea vinu vya kuchenjulia madini.
Taarifa njema ni kwamba pindi uzalishaji wa saruji hii ukianza itakuwa inapatikana kwa gharama nafuu.
Simenti yake itakuwa inauzwa kwa bei nafuu kwa sababu njia ya kuitengeneza hii simenti haihitaji kuchoma, kwa maana ya kwamba tuwe na makaa ya mawe, tununue makaa ya mawe tuweze kuchoma. Vile vile hatuhitaji material special kwa ajili ya kufanya hii kazi, tunatumia material za kawaida. Lakini vile vile muda unaotumika baada ya kutengeneza ile product yako ili kuweza kutumia ni mfupi sana. Tumeshazoea kwamba cement mfano hii ya kawaida wanaita Portland cement inaweza ikahitaji labda siku 21 ili iweze kuwa imara, lakini hii inahitaji masaa 18 tu unaweza ukatumia kitu chako ambacho umeshaanza kutengeneza.
Dr. Ado anaeleza tayari wameshagundua aina 7 ya saruji zitakazotumika kulingana na udongo wa eneo husika.
Tuna simenti aina 7 tumezitengeneza pale, na hizi aina 7 tunazichanganya kutokana na mahitaji ya mazingira, sababu maeneo mbalimbali yana udongo aina mbalimbali. Kwa hiyo tunaangalia aina ya udongo, tunajua simenti ipi sasa inafaa katika mazingira ya mahali hapo. Utafiti ushakamilika. Sasa kinachosubiriwa sasa ni mashine tu iko baharini tayari inakuja kutoka Uturuki kwa ajili ya kufanya sasa mass production. Kwa hiyo muda ukishafika tu mwafaka kuanzia mwezi wa 9 watu watapata products wanazozitaka kwa design wanazozitaka.
Maonesho ya kitaifa ya wiki ya wabunifu Makisatu yamefungwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango ambaye ameagiza Wizara ya Elimu na TAMISEMI kutenga maeneo kwa ajili ya vituo atamizi vitakavyozalisha wabunifu wengi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.